Acha mimi niseme wazi kuhusu maulidi. Kila anayesherehekea maulidi anakiri kwa imani moja kuwa mtume hakuifanyaga maulidi. Kila yoyote anayesherehekea maulidi, na sisi ambao tusherehekei tunaamini hivyo. Tuko sawa hapo? Mnachomsikia? Wote tunakubali. Tukasogea kidogo na maswahaba wao wanaosherehekea, na sisi tuna imani moja kuwa hawakufanya. Na katika qurunul mufaddala, zile karne bora, haikufanywa. Mnasikia? Nani alifanya? Ni Mudhaffar, ni kiongozi aliyokuwa zaidi ya miaka kadhaa ilikatika na makarne, ndo akaileta maulidi. Nasikia? Akaileta maulidi. Neno mtu kutaka hata hapa kwetu, na hii ndio inaumiza kweli kweli. Kuna mtu yuko hapa mnamsikia anatoa khutba na nini, aliamua kwenda kule akamwambia watu, mnaona tubadili tu ili neno, tuseme kuwa ni kongamano, ni conference, ni wewe ukienda kule, shida sio yeye kusema, shida we kama huko unataka kwenda kule si uende. Si hatupambani na wale, tushagamaliza. Hatupambani na wasomi wa maulidi, tushagamaliza. Nani Hajuwi Kama Tulishagafanya madeba nao na paka leo? Maana hivi hakuna shekhe anasema, ni wanafunzi wa mashehe ndo wanajibu. So, utamjibu mtu aje, mtu ambaye mlimalizana naye na akakubali, bana, mimi kwa kweli kiongozi wao mimi namjua na mpaka leo na yeye anakubali kuwa aliniambia maulidi itapatikana kwenye kitabu. Tulikokotana kuanzia saa 9, nikamwambia leo niko na muda mpaka swala inaisha, nikamwambia nionyeshe. Mwisho kabisa kanambia mimi naona sina hicho kitabu hapa, lakini kiko nyumbani, Sahihul Hakim. Nikasema wallahi, kwanza hicho kitabu hata katika wabida, watu wa bida hakimu kanileteni kwa na gari unaona leo hapana, mpaka leo hajakileta kile kitabu. Tulimaliza. Ndio maana unaona wa vijana ndio wako wanajibu, si hatujibu, si tunamjibu huyu wetu, huyu ambaye anahutubu kila siku kwetu.
Huyu haya maneno ameyazungumzia hapo ndio umesimama.
Umeshasikia? Sasa ndo mimi nasema viongozi wa msikiti, viongozi wa msikiti.
Songoro Paulo uko na shida ni Songoro Paulo.
Kama amesema hivyo, mimi niko na ni nini mwenzetu, tutakutana naye. Nani alisema kama maulidi sio makosa?
Anasema maulidi kuzaliwa, yani maana hiyo ndio imechanganywa hapo. Na ndio tumekabiliana hata jana tumekabiliana naye, tumekabiliana naye hapo, unaita shubha na unaona
Tutazungumza naye na atakuja kuweka wazi, alhamdulillah mwenzetu.
ndio akasema, lakini kuadhimisha ni bid'a.
Acheni tu nikwambieni kitu kimoja. Maulidi ambayo ni ibada, maulidi ambayo ni nini? Ni ibada. Wallahi laysa min ad-dini fi shay, sio dini, ni bid'a moja kwa moja. Kama mtu anataka kutafuta wingi wa watu, wallahi hata upata kwenye maulidi. Wallahi hata upata kwenye maulidi. Maulidi haina dalili hata moja. Wallahi na hapa katika kauli moja na muapa Mwenyezi Mungu, wallahi maulidi ingelikuwa hata ni ibada kwa Warundi, kunna sabaknahum, tungelitangulia sisi. Na nielewa vizuri, tungelitangulia kuijua sisi. Sio ibada, sio chochote, bali hiya bid'a, ni bid'a moja kwa moja. Na mtu yoyote atataka kuonesha kuwa imo katika dini, wallahi aqibatu wakhima jiddan, mwisho wake ni mbaya, mwisho wake ni mbaya. Hivi tunakabiliwa Burundi na mambo matatizo kadhaa ya ukabila, ya kutafuta wingi wa watu. Nitafute tu wingi wa watu kwa hali yoyote ile, nitafute watu wanisupport. Hauwezi ukaipata maulidi, kusapoti maulidi, yani kutafuta watu kupitia kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad kuntu a'dhuru fi safahati ahlaha fa'jab bima ta'ti bihi al-ayyam falyawma a'dhuruhum wa a'lamu annama subula ad-dalalati wal huda aqsam.